Hospitali gani?
Aga Khan.
Halo? Nzuri, ungenivumilia kidogo ndugu yangu kama dakika kadhaa. Haya, muuguzi. Lakini zile hospitali za yule bwana mkubwa zina hela nyingi. Kwa nini?
Za Aga Khan.
Mm.
Zina hela.
Yaani katika hospitali zinaongoza kwa gharama, zile zinaongoza. Ni kuna siri gani pale? Hebu tu.
Mimi mwenyewe mgeni. Mwenyewe sijui siri ni nini kweli. Ni ina watu tu na watu wanaamini Wahindi basi.
Lakini Wahindi wanafanya kazi. Kufanya kazi wanafanya.
Fanya kazi wanafanya.
Sio watu wa bla bla kama sisi.
Watu tu wanaamini ndio maana wanakuwa wanaenda mara kwa mara pale. Sio huduma.
Wahindi wanafanya kazi. Watanzania hatufanyi kazi. Watanzania maneno mengi.
Sasa lakini wafanyakazi wengi ni Watanzania.
Sawa, lakini wale waliokuwa spidi kwa kazi.
Ila ile sio hospitali ya mtu binafsi. Sio mtu mmoja, ni ya community. Ila labda ndio maana wanaweza kuimaintain.
Lakini wana hela sana wale.
Ndio.
Na hela sana na vipimo vyao ghali sana. Katika
Kwa hiyo tumeweka damu kidogo vimetosha. Nimeweka kidogo vimetosha kweli.
soma, bahati nzuri si muuguzi. Chukua usome.
Ndio, we normally put two drops. Yaani ndo nashindwa kuelewa. Ila unaona hata kitu gani nimepata mimi. One drop. Sawa.
Mtu anayelaumu anakuwa, kuna mtu mwingine tupa kwenye dustbin isije vikakorofisha.
Nitakurudisha sasa. Ile plika. Plika ile.
Simesha tupa humo.
Sijaishika.
Ilikuwa humo kwenye nini?
Nilikuwa nauliza naweza nikaendelea kumeza ARVs?
Tatizo umehamaki, ungekuwa una hamaki ungesoma afu ukapata maamuzi. Lakini huwezi kusoma wewe nitoe maamuzi mimi.
Kuhusu No, nilikuwa tu nataka niombe ushauri wako.
Mimi sishauri mtu ARV. Mtu mwenyewe asome au anaipenda aitumie. Lakini sasa niambie mimi? Hapana, mimi sitaki kuingia kwenye huo mkumbo.
Mbona? Yeah. Alafu dawa kwa sababu ya schedule zangu za kazi naweza nikawa na maybe kama nachemsha kiasi kile kile tena naweka kwenye chupa, time ikifika na kunywa.
Lakini hiyo ya moto tu.
Yes, time ikifika na kunywa.
Lakini hiyo ya moto.
Okay.
Isiyo ya baridi au ya vuguvugu, hiyo ya moto.
Ndio nakuwa naweka kwenye chupa inakuwa moto. Au let's say kwa sababu yani kama dozi mbili naweza nikaweka in one bottle. Kwa sababu sinatakiwa ni chemshe kikombe kimoja na nusu. Ha?
Kuna kitu gani kinakuvuruga kichwani?
Hamna kitu kinanivuruga, yani kwa sababu nina ratiba ambayo yani inakuwa ngumu, sina sehemu ya kuchemsha dawa. Kipindi niko kazini.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Mabibo.
Sasa toka nyumbani umechemsha jamani.
Ndo nasema si ile dozi ya saa 3 asubuhi na ya saa 9 mchana naweza nikaweka in one bottle.
Nimesema kikubwa iwe ya moto tu, mimi sijakataa kusema. Yaani iwe isiwe ya baridi, iwe ya moto.
Okay, sawa. Ya baridi.
Mimi nitakuuliza maswali mawili tu. Wewe kama una yako niulize, kama huna basi na mimi nikuulize. Kama unayo mengine kichwani unayafikiria, hebu ya
Hayo mawili ulikokuwa nayo.
haya ni hayo mawili.
Pata mengine nikija tena nitauliza.
Hadi sasa umetumia siku ngapi?
Kwanza Jumapili mpaka leo siku wiki moja na siku 2.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
O positive.
Oh.
Kama utatumia ya moto vizuri, wiki ya pili tutakuwa tumepata negative nzuri.